Good people, karibuni sana. Guys, there is this news trending all over ya mama mmoja, she's 51 years na kwake ni pale Kamilietho in Limuru in Kiambu County. Guys, huyu mama ni mwalimu na ni mwalimu wa Thigio Primary School. Thigio Primary School iko Kiambu pia. Na it's a very very sad news cause huyu mwanamke watu waliingia kwa nyumba yake, na venye waliingia kwa nyumba yake wakaenda wakamdungadunga visu, alafu wakatoka wakaenda zao na wakamwacha hapo. It was only for majirani kusikia nduru, na venye walifika pale walipata huu mwanamke akijaribu kucrawl kama yani damu inamtoka kila mahali kwa mwili venye alikuwa amedungadungwa hizo visu. So wakamchukua wakampeleka Thogoto Hospital iko Kiambu pia, but kufika pale huu mama akakuwa pronounced dead. Yeah, and anaitwa Irene Ngendo. Irene Ngendo. Achani niwasomee hapa msikie. A 51-year-old teacher was on Monday found brutally stabbed to death in her house in Limuru. Irene Ngendo, who was a teacher at Thigio Ndeya Primary School, is said to have been attacked by unknown criminal on Saturday afternoon at her home in Kamilietho village in Limuru constituency in Kiambu County. One of the neighbors said they were alerted after they heard screams from her house. When they went to check, they only saw the woman trying to crawl outside her house. She was rushed to Tigoni Hospital where she was pronounced dead. Now the family and friends are seeking investigation to spread up the probe so that the justice will be served before they put their kin to rest. Oh my God, guys. Yani hii imekuwa too much. Yani imekuwa too much. Saizi tena kuna msichana mwingine nimeona Juja Farm, Juja Farm in a tea plantation. Ameuliwa na akaachwa hapo, but the girl is yet to be identified. Hakuna mtu mwenye anamjua. For sure guys, this is too much now in our country. Tafadhalini. Mi most of the time huwa nashinda hapa like, yani nikiwaambia guys, acheni niwaambie kuwa mtu it don't change your life. Hata ukiwa mtu kama ni mashida bado utaendelea kuzipata. Hakuna siku ati utawahi kaa kwa hii dunia hakuna shida. Kama unaua mtu cause kuna shida, hiyo shida itaendelea tu kukupata. Kama umeua mtu cause amechukua bwanako, let me tell you. Ama maybe ako na bwanako, huyo bwana yako lazima atatafuta, hata ukiua huyo lazima atatafuta mwingine. Sasa utakuwa kazi pale itakuwa tu ya kushinda ukiua watu. Sometimes nasikia watu wanauana juu ya pesa, money. Ukweli huyo mtu amekuchukulia pesa yako, amekuchukulia 100K, amekuchukulia 200K. Ukimuua utabaki wapi? Utaenda jail, utaenda ufungwe, utakaa pale na murder case. Na ukiendaenda ufungwe life. Ukifungwa life utakuwa pale uko. Guys, mi sijui kama mnasikizanga hii story zenye zinakujanga zinaletangwa na kina anaitwa nani? Kuna huyu jamaa wa Inooro huwa analeta na Kikuyu analetanga, wanasemanga jeraini shitu. Na pia kuna mtu kama Lulu Hassan, kuna time pia alikuwa analeta hizo stori za watu wenye wako jail. Sijui kama uwahi sikia, usikie venye hao watu huwa wana regret na wanakuambia ukijua ile shida iko huko jail.
Ukijua ile maisha yenye wanakaa huko, hao watu hakuna, hana freedom. Kukula ni shida. Si kama venye unajicontrol, like mimi sasa nikitoka hapa ninaweza ingia jikoni nipike tu kitu yenye nataka. Nikisikia nitapika mchele, nikisikia nitapika githeri. Ni mimi. Wale watu wanakulanga ile chakula yenye wamewekewa kwa timetable. Na sometimes hata wanawekeangwa chakula yenye mtu haezi shiba. And that is it. Ati huwezi kaa pale useme uongezewe. Nilisikia mtu mwingine akisema wakiwa kwa ile line huwa hata unapata mtu anasukumanishwa ndio asonge haraka. Unawekewa kama unasonga unaenda. Ha? Kama ni cabbage, nasikianga cabbage inakatangwa mara 4. Just 4 times. Uniambie hiyo cabbage haina hata mafuta. Chakula mbaya. Wale wasichana like wenye wako kule nimesikia wakitoa nini, wanakaanga, mtu ana hata nini, kama ako na periods, hana hata sanitary towels za kuvaa, hana pads. Wengine unapatanga mtu anakata mpaka unakata zile nini, zile si bed sheet, zile blanketi za jela unavaa. Mwingine nilikuwa nasikia akisema ati mpaka suruali inabidi mpaka uombe jirani yako, cause hawana suruali yetu wanavaanga wakiwa pale. Ile time tu anapata period ndio anaomba suruali, anaomba sasa wenye wako huko. Niambie kama anaomba suruali ataafordaje nini? Always. Si rahisi. Kule unapatanga wako na, kuna chawa, kuna kunguni. Maisha mabovu. Very bad life. Na tena hiyo kitu ya kuua mtu haitawahi kutoka. Utakuwa una regret, unasema I wish ningeacha tu aende. Guys, tafadhalini sikizangeni hizi vitu. Mliona ile kesi ya Joy venye imeenda na Monica Kimani. Guys, sijaongelelea hiyo story. But hiyo story mimi nilisikiza from day one. Ile time nini Monica Kimani aliuliwa. Huyu mtu ni mtu mwenye amekaa, mtu kama Joy ni mtu mwenye amekaa kwa stress from the time yenye aliua Monica Kimani. Ujue huyu mtu alikaa in jail for one year and a half, akatoka, akapewa bond, akakuwa nje, akakuwa anaenda kukesi. Niambie hiyo stress yote ya kutafuta lawyer, kumwaga hizo pesa zote, alafu mwisho mwisho aende jail. This guy saa hizi we are waiting for lifetime, yani sentence yake ndio tunagoja, cause si mulisikia koti ilisema aje ako na hatia ya kuua nani? He's guilty of killing Monica Kimani. Saa hizi sasa tunagoja ile kifungo yenye atapewa. Alichukua tu gani akafikiria tu hakuna mtu atamjua. Mnasikia venye yani alikuwa hata ametumia techniques. Let me tell you guys. Hata ukitumia technique gani utakuja tu utashikwa, kushikwa utashikwa. Na utaenda jela. Nakwambia kitakulamba, stress zitakupiga. Tafadhalini. Sasa huyu mama mwenye ako 51 years amekufa nini? Hata kama ni pesa, mi naambianga watu, mtu haezi akakufunja mkono. Si watu watachukua pesa yako, but si ati amekuvunja, utatafuta zingine. Instead ya kwenda kurevenge uue mtu, uende jela, Ukae na ile na hiyo uchungu milele ati uliua mtu. It's good to walk away. So guys, it's very sad. Tafadhalini, acheni tuache kuuana. Hii kitu imekuwa too much. It's too much now. Na watu wenye mko pale, watu wenye huomba, it's the high time size muombe. Pray for our country. Pray for our country. Yaani mambo mengi inafanyika yenye iko na uchungu, guys. Tafadhalini, acheni niachie hapo, and I love you so much. Let's pray for our country. Na mahali uko, mahali umesimama, acheni tukue watu wazuri. Let's be good people. Acheni tusikue watu wabaya, tena tukue ni sisi tunaforce watu wengine kufanya mambo mabaya. Tunawa cost pain. So guys, kuwe na wakati mwema, much love, like my video, share and comment. Na maybe kama uko na opinion, maybe kuna kitu ungetaka kushare, just share in the comment section. Nawapenda. Bye bye.